Jesus came for you.
Kuwa ndani ya Kristo Yesu, maisha yako yanakuwa mali ya Kristo. Chochote ulichonacho sio mali yako, ni kwa ajili yake. Inapofika wakati unakuwa Mkristo, mlokole, umeokoka na unampenda Yesu, alafu unaanza kutafuta vitu kwa ajili ya tamaa zako mwenyewe, you are in trouble already, kwa sababu kimsingi haujaitwa katika neema ya Mungu kwa ajili ya kuwa na vitu vya kwako. Umeitwa katika ufalme wa Mungu kwa ajili ya kuwa na vitu vya kugusa maisha ya watu wengine. Umefanywa baraka uwabariki watu wengine, na hayo ndio maono ambayo ninayazungumzia. Maono ni ile hali ya kuwaona wengine wa thamani kuliko wewe. Maono ni hali ya kuwathamini wengine kuliko wewe. Maono ni kujua kwamba maisha yangu mimi ni kwa ajili ya watu wa Dodoma, maisha yangu mimi ni kwa ajili ya watu wa Yumwa. Maono ni kujiuliza ni maisha ya watu wangapi ninapaswa kuyagusa na kuyafanya kuwa bora zaidi. Wale wanaolia ninawezaje kuwafanya wakatabasamu? Wale ambao ndani yao wana uchungu nawezaje nikasababisha maisha yao yakawa na amani? Wale ambao hawajamjua Kristo inawezekanaje mimi nikafanyika sababu ya wao kumjua Kristo? Maono ni kuwa na picha kubwa ya namna ambavyo ulimwengu mzima utahudumiwa na wewe. Hakuna kitu cha hatari kama kuwaza mali na utajiri. Hakuna kitu cha hatari kama kuwaza kupendeza, alafu ndani ya kupendeza huko huna mpango wowote wa ni kwa nini. Yaani ni watu wanaguswaje na kupendeza kwako? Let me just ask you, ukishapendeza ili iweje? Ikishapendeza ili iweje? Wafanye watu wakuone kwamba una Yesu kweli kweli, au unapendeza ili kwamba uweze kuwa inspire watu waje kwa Yesu? Kwa sababu kuna wakati mwingine unapendeza kwa sababu ya kiburi tu, watu wakuone kwamba na wewe siku hizi unaendaga kununua nguo za bei ghali, na wewe siku hizi sijui umebarikiwa na Bwana. Sikiza nikwambie, hatupendezi kwa sababu tumebarikiwa na Bwana. Tunapendeza ili watu wajue kwamba yuko Bwana anaweza kutupendezesha, waje kwa Bwana nao pia waokoke. Let me tell you something, furaha yetu sio kwa ajili yetu, furaha yetu ni kwa ajili ya watu wengine kuwaambukiza hiyo furaha. Wanakuja na majonzi yao, unawapa blessing na wanaondoka na furaha. Let me tell you something, amani ya maisha yetu sio kwa ajili yetu. Sema, ngoja nikwambie, hata ukifa duniani huna amani, utaenda mbinguni. Mungu anapokupa amani duniani ni kwa sababu kuna watu wana vilio na wanataka uende ukawaambukize hiyo amani. Unapoona umeokolewa na upo duniani ni kwa sababu Mungu anahitaji uwe na picha pana ya watu wengine, gusa maisha ya watu wengine, wabariki watu wengine, waombee watu wengine. Kitu kinachonisikitisha sana kuhusu walokole ni kwamba tumekuwa na mahali ambapo tunakuwa na watu ambao Yesu amewaokoa, lakini wao ndio wanataka kuombewa, wao ndio wanataka kutiwa moyo, wao ndio wanataka kufarijiwa, na wameokoka, wapo na Yesu, lakini wao ndio pastor, pastor, naomba uniombee. Wewe sio mtu wa kuombewa, wewe ni mtu wa kuwaombea watu wengine. Come on. Wewe sio mtu wa kuonewa huruma, wewe ni mtu wa kuwaonea huruma watu wengine. Wewe sio mtu wa kuombaomba, wewe ni mtu wa kuombwa na watu wengine. Come on people. Yaani ifike wakati umwambie Mungu, na haya madeni yashindwe kwa jina la Yesu, acha nife njaa, sikopi, sikopi. Kuna kipindi nilipita kwenye hali ngumu kwenye maisha yangu kipindi fulani, ndio Mungu amenikamata kweli kweli, ananiambia Deo, uchomoki hapa utanitumikia. Nilijikuta nina engineering yangu nzuri na sina hata shilingi 10 mfukoni. Nikajikuta nikaanza kutengua tebri, nakopa huku nakopa huku. Nikajikuta kila saa na madeni. Baadaye nikamwambia kuanzia leo sitakopa, acha nife njaa. Ndio nikagundua hivi kumbe Mungu ana namna yake ya kutupa hela kama tukijifunza kuwa na imani ya kumtumainia yeye. Na mwaka wa 3 sijawahi kumkopa mtu hela, na sijawahi kulala njaa, sijawahi kukosa luku, sijawahi kukosa kodi. Zinapotoka Mungu anajua, lakini zinakuja. Let me tell you something. Lazima uelewe wazi ya kwamba ndani mwako umembeba aliye mkubwa sana, na amekuweka hapa duniani kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine. Ukijifunza kumtumainia Mungu, ukijifunza kumwamini yeye, lakini ndani ya moyo wako ukawa unajua wazi, Bwana unanibariki kwa ajili ya kuwabariki wengine. Sikiliza, unapookoka wewe ni bomba la kupitishia baraka. Wewe sio mtu wa kuzibeba baraka, ni kupitisha kwa watu wengine. Hakikisha zinapopita kwako zinapita zinagusa maisha ya watu wengine. Mungu anapokupa neema, hakikisha hiyo neema inagusa maisha ya watu wengine. Mungu anapokupa akili, hakikisha hiyo akili inagusa maisha ya watu wengine. Mungu anapokupa upako, hakikisha upako ni kwa ajili ya watu wengine. Mungu anapokupa pesa, ujue wazi pesa sio za kwako, pesa ni kwa ajili ya watu wenye shida zao. Wako huko, Mungu anataka wakafikiwe. Unapoona Mungu amekubariki, hizo baraka sio za kwako. Mungu amekupa uwezo kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Suleiman alichokosea ni kuamini kwamba hekima ni kwa ajili yake, pesa ni kwa ajili yake, mamlaka ni kwa ajili yake, vikamkaanga mwenyewe na kummaliza, kwa sababu he became selfish over the things that God provided him. Alitakiwa kutoa, akavipokea, akavikusanya, akaviweka, vikamgeuka, vikamrudi.
Jesus came for you.